Nyumba hii na mtakodi nyumba nyingine kwa kuanzia, madaktari wote wakae hapa. Uzi Ng'ambwa oye! Naomba wananchi wa Uzi na Ng'ambwa mtuunge mkono, madaktari wetu tuwaeke karibu na kituo ili waweze kuwahudumia kwa masaa 24. Naelewa changamoto zipo, lakini naamini kwa weledi wa wakurugenzi wa Wizara ya Afya pamoja na waziri na naibu waziri, hili mnaliweza, lisimamieni vizuri. Na mimi niko tayari, changamoto yote inayojitokeza kabla ya kuiripoti pahala pengine popote, ileteni kwangu, tutashirikiana, wananchi wa Uzi na Ng'ambwa wapate huduma za msingi hapa kwenye kituo hichi. Na mimi naamini wazee wangu na ndugu zangu na wananchi wa Uzi Ng'ambwa mtatoa ushirikiano katika hili, ili mtu anapokuja kujifungua muda wote ama akipata tatizo lolote, muda wote kuwe kuna huduma ndani ya kituo hichi. Mapinduzi haya yameondosha ubaguzi, ndugu zangu. Hapa zamani huwezi kumuona Mtanzania au Mzanzibari anasimama hapa anaongea. Walikuwa wanakuja watu hapa wana suruali zile vipande vile, ndio wanatembea na bakora, manake nyinyi mnalala, sisi wanapita juu ya migongo. Lakini leo tunasimama wenyewe tunaongea maendeleo yetu. Tusiwe watumwa. Huo utumwa ulishaondoshwa na wazazi wetu. Kwa hiyo lazima tushirikiane kwenye maendeleo, na ndio maana sote tunazungumza lugha moja tu, maendeleo. Msigombane. Kifika wakati wa siasa huko, tutakaa kwenye majukwaa tu tupeane hoja, halafu wananchi wataamua. Lakini sasa wananchi wa Uzi na Ng'ambwa tushirikiane, tulete maendeleo ya eneo letu. Hizi changamoto tutasimamia chini ya Wizara ya Afya pamoja na ofisi ya makamu wa pili, lakini na serikali kuu. Mheshimiwa Rais tulipomwambia jambo hili, Mheshimiwa Mazrui shahidi, ameridhia, amesema nitatoa fedha mkamalize hiyo kazi. Kwa hiyo hatuna sababu, sisi tunashirikiana na tunafanya kazi vizuri sana.
Leo hii ni furaha kubwa kabisa katika sherehe hii ya miaka 60 ya Mapinduzi, tunafungua jengo kama hili lenye hadhi ya kuwa kituo cha afya, na sisi kama Wizara ya Afya tunahakikisha kwamba jengo hili tutalitunza na tutalitendea haki kwa kutia vifaa vya tiba vya kutosha, dawa za kutosha na wafanyakazi wa kutosha.
Ujenzi huu uligharimu jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 360,864,326.78 ambazo ndizo zimetumika katika kukamilisha ujenzi wa kituo chetu hichi. Kituo hichi kitatoa huduma katika maeneo manne makubwa. Kuna sehemu au wodi ya wazazi, maternity wings, ambayo ina vyumba vyote muhimu kama ulivyoviona ambavyo vitatoa huduma za uzazi. Vile vile kuna sehemu ya wagonjwa wa nje OPD, pamoja na chumba maalum cha matibabu ya meno. Vile vile kuna huduma za mama na mtoto.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.